Songea.
Taasisi ya kifedha ya Bayport inajihusisha na utoaji wa huduma za mikopo ya fedha taslim, mikopo ya bidhaa na viwanja. Imewataka Watanzania kutumia taasisi hiyo katika kujipatia viwanja vyenye hati zinazokubalika kisheria.
Meneja wa biashara wa taasisi hiyo Thabit Mndeme ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika zoezi la kukabidhi hati za viwanja kwa wananchi wawili katika mradi wa viwanja wa Vikuruti unaosimamiwa na taasisi hiyo. Taasisi hiyo ya Bayport inasimamia mradi wa viwanja katika maeneo ya Kigamboni, Chalinze, Kibaha, Kilwa, Bagamoyo na Vikuruti.
Kwa hiyo hii miradi yote ni miradi ambayo ukija kununua kiwanja kwetu Bayport utaweza kupata kiwanja chako na ndani ya siku 90 za kufanya kazi utapata hati yako, kama jinsi tunavyoweza kuonyesha leo. Tuna Mheshimiwa Ibrahim tuko naye hapa, ameweza kukabidhiwa hati yake. Kwa hiyo napenda kuwatambia Watanzania wote kwamba hii ni fursa na tunaiunga mkono serikali kwa kuonyesha kwamba tuko kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata kiwanja kilichokuwa na hati.
Kwa upande wao wananchi waliopatiwa hati hizo za viwanja na taasisi ya Bayport, Bwana Ibrahim Mahinya na Desideri Mkenda wamezungumzia urahisi walioupata kupata hati hizo, ambapo wamewaomba Watanzania wengine kuchangamkia fursa hiyo.
Nina furaha kubwa kukabidhiwa hati. Vile vile napenda kuwashukuru taasisi ya Bayport Financial. Kwanza wanatusaidia sana. Unajua masuala ya kuprocess hizi hati miliki kidogo yalikuwa yana shida, lakini kama zinatokea taasisi kama hizi ambazo wanaweza kuprocess mpaka unafikia wakati unapata hati, ni kitu kizuri.
Nilifurahi nilipotangaza, nami nikasema nijaribu, nimepata wakati fulani. Kuna marafiki zangu wali nao tulikuja wengi tu, lakini nafikiri katika kwenda maeneo yalikuwa ni mazuri, lakini nafikiri kulikuwa na aidha kukata tamaa waka retrieve, lakini mimi nikasema it's okay. Kwa hiyo nashukuru angalau nimepata hili, kwa hiyo niwapongeze.
Fauzia.